Kampuni kubwa sana ya nguo ya Sweden ambayo inaitwa Hennes and Mauritz ama H&M inashambuliwa vikali mtandaoni, na hii ni baada ya kuweka picha katika mtandao wake ikitangaza nguo ya watoto ya hood ambayo ina ubaguzi mkubwa wa rangi. Picha hiyo inamuonyesha kijana huyu ambaye ana umri kwa miaka 7 hivi akiwa amevaa hood ya kijani ambayo imeandikwa coolest monkey in the jungle, kama wanatangaza kwamba huyo dogo ndio modo wa hiyo hood. Problem ni kwamba hiyo sentensi hiyo coolest monkey in the jungle ndio imeleta shida sana, kwa sababu nafahamu mambo ya ubaguzi. Zamani wazungu walikuwa wanatuita nyani, na by the way bado ubaguzi unaendelea. Unajua Mwafrika katika sehemu ambazo kuna ubaguzi mkubwa wa rangi anaonekana kama vile ni nyani. Picha hiyo imesababisha hasira sana kwa jumuiya ya watu weusi, wanaishambulia hiyo brand, wana boycott kwa maana kwamba wanasusia kununua bidhaa za H&M kuanzia sasa. Lakini kikubwa zaidi pia ni star wa R&B ambaye anaitwa The Weeknd, ambaye alikuwa anafanya nao kazi kwa muda. Yeye ametangaza kujiondoa kutofanya kazi na H&M kuanzia jana baada ya kuamka na kukuta picha hiyo ambayo imesambaa mtandaoni. Ameandika katika Twitter, "Woke up this morning shocked and embarrassed by this photo. I'm deeply offended and will not be working with H&M anymore." Kwamba nimeamka na kushtushwa na kufedheheshwa na picha hii. Nimekerwa na sitakuwa nafanya kazi tena na H&M. Kwa hiyo ameandika jana hiyo Januari 8. Na mastaa wengi sana sasa hivi pia kama kina Diddy wamepaza sauti zao kuhusiana na hili. Ukiingia katika page yao ya Instagram wamekuwa wakifuta baadhi ya post ambazo zimekuwa zinashambuliwa sana za hivi karibuni. Sasa kinachotokea ni kwamba watu wanakwenda katika post za zamani, wanapromosha matusi mwanzo mwisho, wanaweka neno L sometimes. L manake ni lose. L, kuambiwa mtu you have taken an L ni kwamba umefeli. Na kingine pia wanaweka alama za zile emoji za kinyesi, unaona kwamba brand yenu ni shit. Kwa hiyo wanajaribu kuwa wanafuta baadhi ya posti za zile ambazo zimejaa matusi sana, lakini bado watu wataenda katika post nyingine na kuporomosha matusi. Sijui watatokaje katika hili, lakini ukweli ni kwamba wana haha sasa hivi. Wamekuwa wakiomba radhi mara nyingi sana. Baadhi ya watu wanafikiri hawajaomba radhi, wameomba radhi sehemu nyingi mno. Kwa mfano pia wameandika hii, "We sincerely apologize for offending customers with an image of a printed hooded top that was published on selected global online channels. The image has been removed from all online channels and the product will not be for sale in South Africa." Walikuwa wanaomba radhi kwa South Africa, lakini utaona kusengine wanasema kwamba hiyo hoodie ama hiyo picha imeondolewa katika online shop zote za Marekani. Ni kweli wanahaha kwa kweli. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.